Ni morali, ari, umakini na utayari ambao umekuwa ukionyeshwa na vijana ambao wamekuwa wakipokea mazoezi hapa katika skuli ya Urafiki ambayo amekuwa ikisimamiwa na mradi wa Training with Me, ambapo wamekuwa wakipata bahati kila siku ya kutembelewa na makocha mbalimbali kutoka vilabu mbalimbali Tanzania, ambapo leo wamepata nafasi ya kujumuika na kocha Bahati Mgunda ambapo wamepokea mafunzo ya kutosha. Tumsikilize kocha ambavyo amezungumza hapa.
Naitwa Coach Bahati Mgunda, ni kocha wa mpira wa kikapu na makazi yangu yako Dar es Salaam. Nimefika hapa kufuatia mwaliko niliopata kutoka kwa program ya Train with Me. Na niseme tu niliyoyakuta. Kwanza nimefurahisha kukuta aina ya wachezaji ambao wako hapa. Naona ni kama chaguo la wachezaji walioko bora katika umri wao kwa walioko hapa Zanzibar. Kwa hiyo nimeona kwamba kuna potential kubwa na ni vitu vidogo vidogo tu. Nafikiri kadri mafunzo yanavyozidi kwenda, nafikiri kuna vitu vingi ambavyo vijana wetu hao wanahitaji sana kuendelea kuongezewa. Na nitoe shukrani tu kwa mkurugenzi wa Train to Gain kwa utaratibu aliojiwekea kwamba anaita makocha tofauti tofauti, anaita wachezaji tofauti tofauti, na ndicho kitu ambacho vijana wetu hao wanakihitaji sana. Na kwa mfano leo nimefika hapa, nilikuwa kwenye kambi ya wachezaji kama 40 bora Afrika iliyofanyika Cairo, Egypt. Kwa hiyo na mafunzo yangu ya kwanza ndio haya ambayo nimekuja kuyafanya hapa na kujaribu kushare kile ambacho nimejifunza kule. Na wanapokea vizuri, unaona tu kwamba ni vitu vidogo vidogo ambavyo ndio vinatupa kazi sisi kama makocha kuendelea kufundisha. Sio tu linaweza kufikiwa, linafikiwa kwa kiasi kikubwa. Unajua, hebu ukiangalia tu jina la mradi unasema Train with Me. Haina maana kwamba leo ukifanya mazoezi ndio umemaliza. Kunakuwa na mahitaji kila siku, kila siku. Na nafikia lengo ni kutoa mafunzo bora kwa wahusika au wachezaji. Kwa hiyo malengo yanafikiwa kila siku ambao watoto hao wanafanya mazoezi. Tunaweza tukasema kwa kiwango gani inategemea na kitu kinachofundishwa, wamepokea vipi, achilia mbali tu wamekuja huko katika mazingira gani, lakini ukiangalia ni mazingira bora ambao wamewekewa. Kwanza wako wachache. Darasa kawaida linapokuwa na watu wachache, ina maana nafasi ya kufanya marudio, repetition inakuwa kubwa. Nafasi ya kocha kufocus na mchezaji mmoja au wawili inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo yani hao wako kwenye faida kila wanapokuja mazoezini, na niendelee kuwapongeza tu kwamba hii program iendelee kuwepo kwa sababu ina faida kubwa. Huko kote ambako mimi nimepita ndio vitu watu wanavyofanya tu, kwamba wana idadi ya wachezaji, unakuta kocha ana wachezaji 10, 12. Sasa kwa hapa nafikiri kuna wachezaji 20 kama sikosei. Ni kitu kizuri sana ambacho kinaendelea kukupa nafasi nzuri wewe unayeshiriki kujifunza mambo mengi zaidi. Kwa hiyo ni program ambayo inatekeleza yale yanayohitajika kutekeleza katika kiwango cha juu. Nafikiri kwanza ni wapongeze wadau wote wa mpira wa kikapu Zanzibar. Najua nimekuwa nafuatilia kwa karibu, nafarijika. Yaani kwa kifupi mimi leo nimefarijika. Miaka mingine wanakuja ukiambiwa kuna kundi la vijana wadogo, lakini unakuta aidha wadogo sana au wakubwa, lakini kwa sababu wamechelewa kuanza mpira wa kikapu. Lakini ukiangalia size yao walioko hapa, ukiangalia uwezo wao ni kitu kikubwa sana. Kingine, sikupata nafasi ya kuwashukuru viongozi waliochaguliwa kuongoza chama cha mpira wa kikapu Zanzibar. Nafikiri nimekuwa nafuatilia angalau ligi imeanza kuchezwa. Yaani sasa hivi kuna utaratibu, watu wana hamu ya kufanya hivyo vitu. Na mimi tu kupitia taasisi yangu ya Mambo Basketball naahidi kuendelea kuja kufanya mafunzo huku ya makocha pia katika siku zijazo, kuendelea kusupport hiki kitu. Zanzibar kwa ile tunasema mazingira yake ni sehemu ambayo inafikiwa na watu wengi sana duniani, japokuwa ni sehemu ndogo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na hawa vijana kuwa expose, kuwa na michezo mingi. Sasa hizi umejengwa uwanja pale, Amani Complex, kuna viwanja vingi vya michezo Maisara pale. Yaani inafurahisha. Kwa hiyo ni watu Ku utilize hizi opportunities ambazo zimetokea kwa kuwa na program kama hizi na kuendelea kuwa expose vijana kwenye michezo. Naamini itakuwa ni eneo jingine kwa nchi kujitangaza, ni eneo nyingine kwa nchi kupata huduma za kiuchumi kupitia michezo. Kwa hiyo ni jambo bora sana, niwapongeze sana. Tuendelee kucheza mpira wa kikapu.
Ni meneja msaidizi wa mradi ama program ya Training with Me anaeleza namna ambavyo wachezaji wa mpira wa kikapu wameipokea fursa hii kwa mikono miwili na kwa bahati kwao.
Kwa majina anaitwa Abdullahi Seif Mbaruk, ni meneja msaidizi kwenye programu yetu ya Train with Me. Kama mnavyoona leo tumebahatika kupata ugeni wa kocha Bahati Mgunda kutoka Tanzania Bara, Dar es Salaam. Ni kocha ambaye kwamba ashahudhuria kempu nyingi tu za nje. Kwa hiyo leo kabahatika kuja hapa kwa lengo la kuwapa chochote vijana, na kama mnavyoona vijana wana mwamko, wana motisha, wana hamu ya kupokea mawili matatu kutoka kwake. Mashirikiano kutoka kwa vijana wenyewe wao wanaonyesha kulitaka hili jambo. Cha pili ni facility ambazo zipo tumebahatika kuwa nazo ambazo zinatusaidia kuendeleza hii program kwenda mbali kabisa, na matumaini yetu kwamba tufike mbali, tusishie hapa, tufike mbali. Tunachokisikia kwa wachezaji wanasema ni bahati, ni bahati kwa sababu program iliwakuta wakiwa wapo nje yani, kwa sababu imeonyesha ni jambo ambalo wanalitaka, tukawaita tukawafuata, wakahudhuria na wanaonyesha mashirikiano katika ile. Wachezaji ninawaambia ni kwamba wasikate tamaa, wasikate tamaa, wawe na motisha kupata bahati kuja kwa makocha kama hawa kuwapa mawili matatu kwa lengo la kuendeleza wenye wao, kwa sababu basket ni biashara na ni manufaa kwao, na wasiwe na tamaa ya kuishia hapa tu, wawe na tamaa ya kwenda mbele kabisa.
Mpira wa kikapu ni fursa na ni biashara kama ilivyoelezwa. Hivyo basi, wadau mbalimbali ni vyema kujitokeza kuhakikisha kwamba wanaunga mkono juhudi kama hizi katika kuhakikisha mpira wa kikapu unainuka na kuwa visiwani Zanzibar. Nikiripoti kutoka katika skuli ya Urafiki Kwerekwesi, mimi ni Mahir Saidi, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.